Jambo wote.
Kizota Net Event. Shangwe katika afya. Naona imekuwa ni salamu mpya. Shangwe katika afya. Kizota Net Event. Karibuni tena jioni hii ya leo katika kipindi chetu cha afya. Tunawakaribisha na kualika wote wanaotusikiliza sehemu mbalimbali. Wapenzi wasikilizaji na watazamaji, karibuni tena katika kipindi hichi cha lishe. Leo tutajifunza masomo mazuri ambayo yatatusaidia katika afya zetu. Lakini nakumbuka jana tulijifunza madhara ya kula chakula usiku, chakula kingi, kwa sababu usiku mwili unapumzika na kile chakula hakisagwi chote, huwa kinabaki, na kinachobaki huwa kinavunda tumboni. Hivyo asubuhi kinaanza kusagwa upya, hivyo kinakuwa sehemu ya damu yako. Kwa hiyo damu yako inakuwa chafu na hivyo kupelekea magonjwa. Daktari, leo tutajifunza kuhusiana na nyuzi nyuzi. Vipi pale ambapo tunatumia juisi ambazo zimesagwa na kutolewa zile nyuzi nyuzi, tunachuja kwa muda mrefu, kina dada nyumbani na kina mama. Vipi hiyo inatuathiri vipi katika mfumo wa mmeng'enyo?
Mojawapo ya faida za kula nyuzi nyuzi, mojawapo ya faida za kula vyakula vya mimea ni kupata nyuzi nyuzi, maana nyama haina nyuzi nyuzi. Kuna aina mbili za nyuzi nyuzi. Nyuzi nyuzi zinavyomumunyika au za majimaji, kwa mfano ndizi, katika ndizi, katika karoti, katika viazi, na nyuzi nyuzi zisizomumunyika, yaani zisizo za maji, kama vile kwenye pumba, nafaka ambayo inatoa pumba, au mboga za majani, au ganda la nje la matunda, au magome ya miti. Uhifadhi kiasi kikubwa cha maji, hivyo kumsaidia mtu asipate choo kigumu au apate choo cha kawaida. Hupunguza sumu, na ni muhimu sana kwamba tupate nyuzi nyuzi katika chakula, na Mungu amezitengeneza hizo. Wanyama wanaweza kuyeyusha nyuzi nyuzi na kutengeneza sukari kutoka nyuzi nyuzi, lakini binadamu nyuzi nyuzi ni fagio la utumbo. Ukiwa na nyumba lazima ufagie kila siku. Kwa hiyo mtu lazima apate choo kikubwa, maana anafagia utumbo wake. Kiwango cha nyuzi nyuzi kinatofautiana. Kwa mtu mzima mwanamume anahitaji gramu 34, lakini mwanamke kidogo zinapungua gramu 28, na watoto mpaka miaka 14 mpaka 15, 18 gramu 25. Watoto wadogo zaidi nyuzi ni chache zinazohitajika, lakini kila mtu anahitaji hizi nyuzi nyuzi kuondoa sumu katika mfumo wa chakula au katika mfereji wa chakula. Vyakula vya nyuzi nyuzi ni kama hivyo vilivyoonyeshwa katika skrini: mboga mboga na nafaka kama mahindi, ngano. Ndio sababu tulisema tusikoboe vyakula ili tupate nyuzi nyuzi. Lakini kuna faida zingine za kula vyakula vya mimea. Faida moja ingine ni kupata vipinga sumu. Wengine wenu mnajua Kiingereza inaitwa antioxidants. Hivi ni viini katika vyakula vya mimea ambavyo vinaondoa sumu mwilini, hasa vinaondoa zile sumu zinazoleta saratani au kansa. Kwa hiyo watu wakiacha kula vyakula vya mimea wanakosa dawa za asilia alizoziweka Mwenyezi Mungu kwenye vyakula. Na hivi vipinga sumu ni vitu vilivyo na rangi, kwa mfano rangi ya njano, rangi nyekundu.
Wakati mwingine vyakula vinaweza kuwa na rangi nyeusi. Kwa mfano hizi zabibu za hapa Dodoma zina rangi nyeusi au rangi ya bluu. Basi hiyo ni dawa ya kuondoa magonjwa kama saratani, kansa, lakini pia magonjwa ya kisukari, magonjwa na hata kuzeeka, kuwa mzee. Ukila hivi vyakula vyenye rangi unaongeza urefu wa maisha yako.
Lakini daktari, kuna magonjwa yanayoambukiza kutoka kwa mnyama kuja kwa binadamu, lakini wakati mwingine kuna magonjwa yanayoambukiza kutoka kwa mnyama kuja kwa binadamu. Ni inakuwaje hiyo?
Ndio hapa tunapata fundisho kwa wale watu ambao wanakula nyama peke yao, hawali vyakula vingine. Hawa wanakosa vitu vingi, lakini pia wana hatari ya kupata magonjwa. Katika magonjwa 200 ya wanyama, 100 huambukiza binadamu akila nyama, hasa nyama isiyopikwa vizuri. Lakini wanyama nao katika magonjwa yao 280, magonjwa 80 yale tunaweza sisi wanadamu kuwaambukiza wanyama. Kwa hiyo hii inakuwa ni hatari ya kushirikiana na wanyama.
Kuna mazao ya mimea ambayo yanatimiza mahitaji ya binadamu kupata virutubisho vyote tofauti na mazao ya wanyama. Hii inakuwaje hasa katika mfumo mzima wa binadamu katika kurekebisha afya zetu?
Ndio chakula kutoka mimea kinatimiza mahitaji yote ya mwili wa binadamu. Labda fikiria ng'ombe anayekula majani peke yake, lakini anakuwa na afya nzuri. Kwa nini? Kwa sababu majani, jana nilionyesha hapo kwamba moja ya vyanzo vya protini ni kabichi. Lakini nilivyoandika kabichi pale nilikuwa na maana mboga zote za majani zina protini nyingi. Kama kwa mfano cabbage iliyo na 90% ya maji ina 2% za protini. Sasa ukikausha ile cabbage utaona kwamba inakuwa na 20% zaidi ya maharage. Unga wa mkavu, kama vile sisi hata hapa najua Wagogo na watu wengine tulikuwa tunakausha mboga za majani. Sasa zile mboga kavu zina asilimia nyingi za protini sawa tu na maharage, au tuseme majani ya kunde yana protini sawa na ile iliyoko kwenye maharage ikiwa majani yale yamekaushwa. Kwa hiyo
Asante, asante. Hivyo tumetambua na kugundua kwamba mnyama ambaye ni ng'ombe au mbuzi anakula majani na anapata protini. Vipi kuhusu wewe useme kwamba nataka protini ya nyama ndio itakuwa nzuri zaidi? Kwa nini usile mboga mboga ili kwamba iweze kukupatia vile virutubisho ambavyo ni sawa na protini ambayo inatengenezwa katika nyama ya huyu mnyama?
Sasa ni kwamba tu Mungu ametupendelea wanadamu kutupa mbegu na matunda, yaani vitu vingi zaidi kuliko wanyama. Sisi tuna chaguzi mpana zaidi, tunaweza kuliko wanyama. Wanyama wanakula majani tu na wanatimiza mahitaji yao. Sasa sisi, hata sisi kama unakula majani tu, katika vita vya Vietnam kuna mtu ambaye alikula majani tu miezi 3, lakini alikuwa na afya nzuri tu.
Amina.
Sasa ulinganifu, tumeona kwamba wanyama wana mafuta ya hatari yanaitwa lehemu, yanayoweza kuleta magonjwa hasa magonjwa ya moyo. Lakini magonjwa ya mimea hayaambukizi wanadamu. Kwa hiyo mimea hapo ina nafuu kwamba haina magonjwa yanayoweza kumwingilia binadamu, lakini nyama zina magonjwa. Kwa hiyo ukila nyama kuwa mwangalifu sana kuhakikisha umeipika vizuri. Hasa mimea pia tumesema juu ya nyuzi nyuzi ni faida ya kula vyakula vya mimea. Lakini na nukuu tena hii katika Mashauri ya Chakula na Lishe ukarasa wa 82, na nukuu tena na tena, nimeonyeshwa na Mungu kwamba Anajaribu kuwarudisha watu Edeni kwamba wasile vyakula vya wanyama waliochinjwa. Nyama kama ikiondolewa isiwe sehemu ya lishe, uchu uelemishwe kuelekea chakula alichowachagulia watu hapo mwanzo. Kama kuna tena, anasema kama kuna muda ambao chakula kingezingatiwa, muda huo ni sasa.
Amina.
Sasa tuzingatie rangi za vyakula, maana nimewaambia rangi zina vipinga sumu. Usile vyakula vya aina nyingi mlo mmoja. Pia tule kwa mpangilio ili tumbo limeng'enye chakula ipasavyo. Yaani kati ya mlo na mlo mtu mzima isipungue masaa 5. Na hii moja wapo ya sababu nilivyosema jana kwamba ni vizuri zaidi kula milo miwili kuliko mitatu. Lakini hata ukala mlo mmoja kwa siku inatosha, bora ule mlo uwe kamili na ule kushiba.
Asante. Lakini kuna madhara gani? Nimetoka nyumbani nimekula, nikapita njiani kwa rafiki yangu akanipatia mahindi au karanga nikatafuna. Kuna madhara gani?
Acha kutafuna vitafunwa katikati ya mlo, kwa sababu ukila kama umekula asubuhi alafu ukala tena saa 4, basi tumbo linafanya kama linaanza kazi upya. Kwa hiyo chakula kile ulichokula asubuhi kilikuwa bado hakijameng'enywa, bado kiko tumboni. Ukiongeza kingine, basi tumbo linaacha kile ulichokula zamani, linaanza hiki kipya. Kwa hiyo utaona kwamba baada ya masaa hata 10 chakula bado kimebaki tumboni. Kwa hiyo ni vizuri, kwa mpangilio mzuri ni kwamba uache masaa 5 katikati ya mlo na mlo. Kwa hiyo huna muda au huna sababu ya kula vitafunio kama mahindi ya kuchoma, karanga, mandazi, pelemende na hata maziwa, hata juisi, Coca-Cola nini usile, maana unavuruga mwenendo wa tumbo lako na hivyo unaleta magonjwa. Tuzingatie muda wa kula na vyakula pia, tusile vyakula vingi katika mlo mmoja. Unaona kukiwa na harusi au sherehe, unakuwa na nyama za aina 5 labda, nyama ya mbuzi, nyama ya ng'ombe, nyama ya kuku, nyama ya samaki. Halafu tena kunakuwa na mchele labda wa aina 3, halafu kunakuwa na mboga za aina nyingi nyingi nyingi. Tungezingatia vyakula vya aina 4 tu kwenye kila mlo mmoja. Kwa mfano kama unakula ugali wa mahindi, maharage, halafu unakula kabichi, halafu unakula labda tunda moja.
Daktari, kwa kifupi tuambie ni madhara gani ya kuchanganya mboga na matunda kwa mlo mmoja katika sahani yako wakati unakula kwa wakati mmoja?
Ni kwamba ukila chakula cha aina fulani, mwili unatengeneza dawa ya kukisaga kile chakula. Kwa hiyo sasa unalichanganya tumbo lako kwamba bado linatengeneza dawa ya ugali, halafu linatengeneza tena dawa ya nyama, halafu linatengeneza tena maharage. Sasa kama umekula vyakula 10, kunakuwa na vita tumboni.
Asante, asante sana. Hivyo tuzingatie namna ya kula, na mara nyingi tutangulize kwanza matunda alafu tufuatie chakula kama una chakula, na mlo mwingine tanguliza mboga ndipo ufuate chakula
Ya, tusichanganye maziwa, matunda na mboga, tusichanganye sukari na maziwa na mayai, tusichanganye mboga na viungo vingi, kwa sababu tunalichanganya tumbo.
maarufu kama spices.
Asante. Naona muda wetu umepita. Mbarikiwe sana.
Amina, karibu tena.
Kesho tutakuwa na somo la mazoezi, tutajua mazoezi ni nini.
Asante, karibu tena, kuone hapo kesho.